Mwanaharakati mmoja wa kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Uasin Gishu ambaye anapendekeza ulinzi zaidi kwa wanahabari akipelekea mswada bungeni ili kuwawezesha waandishi wa habari kupewa bunduki kujilinda wakiwa kwenye kazi zao za kila siku.
Kulingana naye, maisha ya waandishi wengi yamo hatarini. John Wanyama, tueleze mengi zaidi kuhusiana na mapendekezo ya mwanaharakati huyu.
Na Mashirima na kupata kwa njia iliyo safi. Na hapa katika kaunti ya Uasin Gishu tumeweza kusonga kidogo, tukaweza kuacha mwanaharakati huyo ambaye tuliweza kufaa kuzungumza naye, kwani hajaweza kufika kwa wakati unaofaa. Lakini kwa sasa mahali tuliko, tuko katika maonyesho ya kilimo ya kitaifa katika kaunti ya Uasin Gishu, na hapa vile unaona nyuma yangu Mashirima na Rashid, ni kwamba wale ambao ni majeshi wa nchi kavu wako hapa wanafanya mazoezi yao wakimtarajia Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho kukuja rasmi katika maonyesho haya kuhakikisha kwamba anayafungua rasmi. Hiki ni kikosi kipya zaidi ambacho kiliweza kupewa usukani na rais miezi michache tu iliyopita, kikosi cha nchi kavu kitengo cha 17 ambapo wako hapa. Ni naye ambaye anasimamia maonyesho ya kilimo hapa, Bwana Radcliffe Nangalama aweze kutuambia pengine maandalizi yakoje na kama kweli rais anakuja, na unajua kwamba wakulima wengi wangependa kukutana na rais kuzungumzia masuala haya.
Asante sana. Licha na hayo, mimi ni kushukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi zaidi, hasa wakulima kuja kuangalia mbinu kadha wa kadha ambazo zinaweza kufanya mimea, mifugo pamoja na njia mpya ya kufanya biashara katika nchi yetu. Na vile nilikuwa nimeelezea hapo awali kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho ni kukuza uvumbuzi na teknolojia katika kilimo na biashara. Na licha na hayo, matayarisho iko juu sana. Jana tulifungua maonyesho rasmi, tulikuwa na Chief Principal Bwana Sawe na Chairman wa Commission of IPOA Madam Anna Magori. Leo tunatarajia muda mchache sana kuwa na Chief Administrative Secretary Dr. Tuimur kuja grace the occasion. Na vile unasikiza mipango ikiendelea, tunatarajia kwamba the patron ama mwelekezi wa shirika hili la ASK ambaye ni His Excellency huenda akakutembelea sisi kulingana na mipango ile inaendelea, kuja pengine kufungua maonyesho haya rasmi.
Na pengine maonyesho haya ya kitaifa yanakuja mahali ambapo wakulima wengi wamevunjika moyo, hasa wakulima wa mahindi. Ni nini hasa pengine maonyesho haya itawasaidia kivipi kuweza kuendelea na ukulima, kwani hii ni mojawapo ya ajenda nne kuu za rais?
Yes. Kusema kweli kabisa, one of the four big agendas ni food security. Na food security sio kuwa tuna mahindi peke yake, ni hali tutakuwa na vyakula vya kutosha na tuhifadhi vyakula, tuwe na chakula wakati wowote. Na nafikiri hata hasa si hata wakulima wamevunjika moyo sana, lakini wako katika ile hali ya sintofahamu. Na vile unaona hapa tuko na wakulima wengi sana wamekuja kujifunza, na iwapo rais atatokezea kweli, atakuwa amewatia motisha zaidi ili waone kwamba the big four agenda, food security is real.
Naam. Hali ya usalama ikoje? Tumeweza kuona usalama umewekwa kweli kweli, na watu wanakuja wanalipa pesa ngapi kuweza kuingia kwenye hii maonyesho?
Hali ya usalama iko shwari sana sana. Kwa wiki mbili ambayo imepita tumekuwa na vitengo vyote vya usalama vya county, vya nation na hali hata vingine ambao ni private, na tunaendelea kuwa vizuri. Ukiangalia hata ukitembea hapo ukiona vile security iko utafurahia. Kuingia kwa showground, mtu mzima ukiwa peke yako ni shilingi 250. Ni kuja kama kikundi, kama cooperative ama shule ama women group ama men group, inakuwa shilingi 200.
Asante.
Asante.
Asante sana Bwana Nangalama. Rashid na Mashirima, ni kwamba maonyesho haya yanaendelea na yameng'oa nanga. Leo ni siku ya pili, na Wakenya wengi hasa wakulima kutoka eneo hili la kaunti ya Uasin Gishu wangependelea sana Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe aje awaeleze ni vipi watalipwa pesa za mahindi kutoka mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2018 wakulima hawajaweza kulipwa, na ni vipi, mbinu gani watatumia ndiposa yeye kama rais ajenda zake kuu nne ataweza kufanya vipi ndiposa kilimo kama mojawapo ya ajenda hizo nne kuu watafanya vipi ndiposa wakulima hawa waweze kufikia lengo lake.